Zamida mdogo wangu.
Mzuri kaka.
Vipi chakula mbona? Kipo chakula?
Chakula.
Kwa nini?
Mimi nimechoka kupika, nimeenda huko nimezunguka zunguka nimepata 2000 nimenunua chips.
2000 yani umezungukaje umepata 2000?
Ah kaka, hapa mjini kujiongeza kaka.
Shadi, umeanza tabia za ajabu. Ikiwa kama mimi nimeacha hela chakula tupike, alafu narudi hapo naambia umezunguka umepata 2000 ya chips.
Kaka, hela yako ipo. Mimi nimezunguka nipate 2000 ninunua chips.
Yaani hela yangu ipo vipi wakati mimi nimekuachia hela chakula kipikwe tule pamoja?
Kila nyumba ina siri, kila mtaa una hadithi.
Mjini kuna mambo mengi kaka.
Shadi, umeanza tabia za ajabu. Ndio haya tulikuwa tunaongea asubuhi. Shule hutaki, umeshaanza tabia za ajabu. Wewe endelea na hiyo tabia. Tuone mwisho wake ni upi.
Ninakula kwa chips tamu hata ningeonja.
Ila mamangu we kiboko. Ulijua kunitimulia yule bwana. Maana watu wengine wanajua kupalamia miji tu. Hawaulizi wenyeji jamani, kwani huu mji tunaishi vipi jamani, jiji la Dar es Salaam wanakurupuka tu. Nilichofanya sasa nikamsafisha vitu vyote, nimemwacha na boxer tu.
Nimekuchelewesha sana.
Ah, ondoa shaka yani kabisa. Mimi nipo tu, kwema.
Kwema. Jui wewe?
Fresh. Harakati ni gani?
Kwema.
Kweli. Sasa sikia, mimi nipiga chuchuchuchu zangu hivi. Kaangukia leli zawadi langu, ushacheki.
Ah.
Ndio ile hapa sasa.
Asante.
Ila mama yangu umecheza kama Pele. Umenifurahisha hapo kuja hapa, mimi huyo mtu simjui. Alikuwa anijui kama mimi ndo tatua UTI. Mama bwana. Ila sasa udugu wangu. Maana wewe mwanamke unajifanya mwanaume. Zile nguo ukizitaka unipe hela. Sitoi bure. Maana hujui kashikashi nilopitia huko. Kama wewe utachukua ile suruali na tisheti, kama ule mwenzio atachukua viatu, mimi ninachotaka ya shilingi 3000 tu, sina bei.
Ila mbona kaso mpya?
Sasa sikia. Katika mchoro mchoro wetu kule mimi na Ikramu nimewahi tu mshamba mshamba fulani hivi, ushaona? Tukaangukia hilo. Akamwambia Ikramu, sasa sikia, acha nipelekee shemeji yako. Wewe ondoa shaka.
Sema fanya basi uniletee hata hela nibadilishe protector.
Ah, kuhusu hilo ondoa shaka. Alafu
Oya, bi mkubwa unamuelewa mwanao? Mimi uniuzie vitu.
Sasa wewe si mdogo wako, unamuuzia vitu vya kazi gani? Wakati ukipata sekeseke huko mdogo wako anakuja na kutetea.
Oya, bi mkubwa, vile viatu ndo vizuri. Achana na nguo viatu.
Ila bi mkubwa na vitu vingine unavyotetea sivyo. Kwa hiyo wewe mimi kule ningechinjwa, ningekamatwa.
Kila nyumba ina siri, kila mtaa.
Oya, bi mkubwa, one time moja unamwendekeza mwanao. Yaani unamwendekeza sana huyu mwanao.
Ah, mama, mimi njaa inaniuma.
Ah, mimi tena leo habari ya njaa ndio sitaki hata kusikia.
Vipi kutimba magetoni?
Nitakuja leo.
Kweli?
Kweli.
Wazi basi nakungojea huko. Siruke masaa.
Timbwili.
Kilabu changu leo cheupe hapa, nataka nitoke niende Nyang'andu, niende nikachukue mnazi huko nikachukue na boha. Sina hata pombe leo. Kwa hiyo mpango wa kupika mimi sina leo, msahau. Mkazurule huko, mkirudi hapa mtegemee mimi nimepika. Kwa leo sio kweli.
Ah, sawa mama, kama upike tutaishije si wanako? So tutaka kutoa na njaa au? Ah.
Ya, kila mtu achukue chake, mtajua wenyewe.
Tumemalizana kwa leo.
Sasa mama, buku mimi itanisaidia nini nyinyi? Sasa tukichukua buku buku za hapa ukijumlisha hii buku na hii buku iko 2000 na hii buku iko 3000, mimi kinafanya mambo yangu mbele. Sasa buku mimi inanisaidia nini nyinyi?
Hivyo mtoto chizi eh? Hivi kabisa mtoto wa kiume umesimamisha miguu yako hapo unapewa hela na mama yako unasema hela ndogo. Una akili kweli? Kuna wenzio huko wanaumia na maspana, kuna wenzio wamepalamia madaladala mama. Unamkuta mtu mguu namna hii, Mombasa, Gongo la Mboto. Yaani wewe kazi yako kupokea hela kwa bi mkubwa wako. Mama, huyu mtoto unamwendekeza. Huyu mtoto unamwendekeza. Kunapoelekea humu ndani huyu tutavaliana naye kijola. Tutavaliana mpaka sidiria. Maana kashaanza kukomba hela hayo, mwisho wa siku tena atampata mtu. Unataka hela njoo uchukue, matokeo yake tena kila tunapoingia tunapotoka kila mtu mikono juu. Shauri yenu.
Oya mwanangu jikatae.
Sema sister, sema unazingua sana. Kumbuka una wifi. Sasa mimi buku tutagawana vipi sasa buku hii? Kumbuka una wifi yako. Wifi yako atambulia nini katika hii buku na mimi nitambulia nini sasa?
Hii ndio maana nakwambia wewe chizi, hivyo una akili kweli? Kwa hiyo hela utoe kwa bi mkubwa umpeleke kwa kimada chako. Sasa kama wewe kweli mwanaume ni shababi, katafute mwenyewe. Kwanza humu ndani unatakiwa sio utulishe. Sio kila siku sisi tufanye kazi ya kulisha yeye. Bi mkubwa hapa ananusurika na maskari ujue. Bi mkubwa ananusurika huyu. Nusu nusu maskari juzi wa mbebe. Alafu wewe unataka hela yake, wewe ukampe kimadako na wewe tafuta. Kwanza mimi sasa hivi nataka nidange kwa manufaa yangu. Habari ya kudanga kwa ajili ya kumnufaisha toto la mtu mimi haka sitaki. Juzi nusu nusu nikate miguu pale mlangoni kwa sababu yenu. Mimi sitaki. Bi mkubwa, ongea na mwanao. Nimemaliza.
Oya mwanangu jikatae.
Sema umenizingua sana wewe pamoja na watoto wako. Mimi sijapenda.
Jikatae mwanangu vipi? Sema bi mkubwa unamwendekeza mwanao.
Wanangu, mimi sitaki mzozo. Sitaki kabisa kelele, yani sitaki. Kwa sababu huyu mdogo wenu hapa penye mmenisaidia. Maana nipasua kichwa, ananipasua kichwa. Na nyie mnataka mnipasue kichwa kweli? Hapana. Msinifanyie hivyo.
Na ndio maana mama nakwambia hao watoto umezidi kuwaendekeza. Yule mwingine mama mwanamke anajifanya mwanaume, yule mwingine mama ndo janaume linataka kulishwa, yani balaa tupu. Yote hii kwa sababu familia tunalelewa bila baba. Ndio maana haya yanatokea.
Lakini umekuwa hivyo.
Bi mkubwa, mwambie mwanao sitaki kusemwa semwa. Sitaki kusemwa semwa. Takuja kugombana humu ndani.
Haya mazito ya Arabi.
Timbwili, Timbwili, karibu.
Ah, mama. Naona unafanya fanya mambo hapo.
Hii ndio biashara yangu na haya ndio maisha yangu na ndio mambo ya mjini haya. Yaani ile mitoto naona mpaka imekuwa mijitu mizima vile. Biashara hii ndio imewakuza.
Sawa sawa. Sasa niwekee kwanza mambo yangu hapo, mambo yasiwe mengi. Niwekee vitu vyangu hapa.
Hey, yaani tena utulie na unisikilize kwa makini. Sio nakuletea vyombo hapa unakunywa unaanza fujo. Mimi fujo sitaki.
Sikiliza Mama Kaindi, mimi nina akili zangu timamu, hata nilewe vipi hakuna chochote kitakachopotea. Siku ile nilikupa 10,000 ukanipiga 7,000. Nilitumia elfu hizo tatu. Ila mimi niliamua kukusamehe kwa sababu kwanza una watoto. Watoto wenyewe pasua kichwa. Mimi nishakusamehe. Weka mzigo ya leo ya leo, yaliyopita yamepita. Ila kuna issue nyingine nilikuwa nataka tuongee. Ndio maana hata ile tunaipotezea kwanza. Ile achana nayo. Kuna issue nataka tuongee kwanza.
Sasa hayo ndo mambo. Lete hiyo issue, weka mezani hapa kama issue ya hela, mwaga hadharani.
Sio issue ya pesa, sio pesa Mama Kaindi, sio pesa. Hiyo issue wewe lete mzinga kwanza.
Mpaka ulewe.
Mpaka nilewe. Kisha leo nikikaa vizuri, hapo ndo nakupanga vizuri, utaelewa tu. Issue moja nzuri sana.
Haya, ngoja nikuandalie vyombo basi.
Sawa.
Hivyo mtoto, mbona unapita bila hata kunisalimia? Hivi hujui kama mimi ni babako?
Una hadhi gani ya kuwa babangu? Labda nikupe heshima tu kuwa wewe ni mkubwa wangu. Haya, shikamoo.
Hivyo mtoto, hiyo ndo adabu ambayo umefunzwa kwenu, si ndio? Eh? Yaani salamu mpaka nikuombe, nikulambelambe, nikung'ateng'ate vinjino vyako hivyo, si ndio? Hmm? Hii mama yako hajakufunza eh? Kama hujafunzwa na mamako tutakufunza sisi walimwengu. Si umenielewa?
Kwani heshima gani unayotaka? Hivi nikuulize kitu?
Uliza.
Hauna hata aibu. Yaani mama yangu akipewa hela na babangu unakuja kuongwa wewe.
Ah! Kwanza sijawahi kupata kuona mtoto mwenye kiburi kama wewe. Wewe katoto na kiburi sana. Anyway, unaelekea wapi?
Dukani.
Kwanza mamako yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Atoka. Toka hapo. Kadagaa wewe, kashetani. Afu vitoto vingine sijui vimefunzwa wapi. Ah! Na meno alikufa ndo kaja kwa nani?
Tunashukuru kwa kuja kutuona Baba Salmini.
Ndio.
Na hicho kiasi ambacho umetuachia kitatusukuma siku mbili tatu. Lakini nadhani umeona maisha halisi tunayoishi huku kijijini.
Nimeona kweli.
Maisha magumu sana. Tunateseka kila siku, sasa tunakula mimboga ya majani. Yaani kwa kweli hapana, kwa kweli mimi nimechoka.
Wapi tena? We mama! Mama! Ulikuwa wapi?
Nilikuwa naandalia watoto chakula, si unajua tena siwezi kufanya jambo moja. Lazima nifanye yote mawili, ya kwangu yananihusu mimi hayo.
Ulikuwa mbali sana mpaka nimekaa nimeita kwa tayari hapa. Umeniletea vipi ya kwanza nimepiga hii. Ehe. Sasa lile jambo letu nilokuambia tutaongea ndo muda wake ndo huu.
Na unatususa. Yaani ukikaa huko mjini unasahau kabisa kama huku kijijini umeacha watu, sana sana ni mtoto wako. Au kuachana na mimi ndio imekuwa sababu ya kutokupata huduma vizuri mwanao.
Hapana, usiongee maneno ya mbele ya mtoto, sijawatelekeza. Siona kama hivi nawakumbuka na kuja kuwaona.
Bathamini, mimi lazima niseme. Niseme hivyo kwa nini? Wakati mtoto mwenyewe anaona maisha ambayo anapitia. Kila siku kisikia nyama nasikia harufu kwa majirani. Eh? Kweli jamani, huyu naye ni malaika.
Ehe, hem niambie.
Umeona? Mi bwana bila kuchelewa. Mi bwana mimi nakupenda.
Unamaanisha nini?
Usichoelewa kitu gani hapo hapo mama Kaindi? Kitu gani usichoelewa hapo? Mimi nataka unikabidhi familia.
Sasa wewe ni kijana mdogo, mimi ni mama mtu mzima. Eh? Mimi na wewe hatuendani. Mahusiano ya kwangu mimi mtu mzima na wewe mtoto mdogo, wapi na wapi? Kijana mdogo kama mimi nikupeleke wapi?
Msijali familia yangu, nitajitahidi sasa hivi nitawakumbuka kwa wakati sana.
Baba.
Naam mwanangu.
Kila siku tu mboga za majani. Mama tembea, mama mchicha. Nataka mjini.
Usijali mwanangu, nitakuja kukuchukua sawa, tutaenda kukaa wote mjini sawa?
Cha msingi kwanza usome, ukishamaliza tu shule mimi nakuja na kuchukua, tunaenda wote kukaa mjini, sawa mwanangu? Si unajua ninavyokupenda? Lazima tuende tuishi wote, sawa?
Na kingine kabla sijasahau, huyu mwanao alikuwa hana hata viatu. Hivi unavyoona hivi, nimeazima kwa jirani.
Mapenzi hayachagui umri. Hayana umri. Au watoto wako kama unaona si mimi, wewe niruhusu tu, ila mimi ndo nishakuelewa.
Naomba nikuulize swali.
Sawa.
Wewe umejidhatiti kabisa unataka kuwa na mimi?
Ndio.
Familia yangu si unaijua?
Vizuri sana.
Utawaweza?
Naanza na yule mwenye virasta, nampeleka saluni. Sha! Kama yuko nasari. Yule naye ambaye hataki kuvaa magauni yule. Madela. Alafu yule utia tunampeleka hospitali akatibiwe. Nipe mimi familia. Nipe mimi familia. Na kuhakikishia nitaiweza. Na watanyoka.
Huruma tu kwa kumuona mtoto anapekua pekua maviatu anavaa ni mabovu ndio kumpa viatu vya mwanae. Hivi kweli mtoto wako anastiliwa na majirani? Baba upo uona ulivyopendeza. Mjini huko unaishi maisha mazuri, una relax mwenzetu. Sisi huku tunaishi maisha magumu, mwanao anakuwa omba omba. Hivi kweli?
Usijali, wakati mwingine nikija nitamletea viatu, sawa?
Haya, sawa.
Haya. Sasa salimini mwanangu, kwa heri.
Bye.
Bye, sawa? Nikija nitakuletea zawadi tipu hii nikija, sawa? Haya.
Twende ndani mwanangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini hilo jambo kwa sababu ndo kwanza umeniambia leo, mimi naomba unipe, uniachie, nihangaike nalo, nitange tange nalo, nikae chini, nitafakari kwa kina, kisha nikupe majibu.
Sawa sawa. Hayo ndo maneno sasa. Ila yani nilichokuambia chote kiko sawa. Wewe niachie mimi familia. Watanyoka wale. Naweka kwenye mstari wananyoka kabisa. Niachie mimi.
Sawa.
Timbwili. Timbwili. Karibu Swahili.
Za asubuhi mke wangu.
Salama mume wangu.
Mke wangu, samahani sana kwa yote ya jana aliyotokea. Alikuwa sio akili yangu mke wangu, ile ni alikuwa akili ya pombe tu. So samahani sana kwa kile chote cha jana kilichotokea mke wangu.
Kweli mume wangu, ilikuwa ile sio akili yako. Yaani mpaka unafikia kumwaga chakula.
Ndio maana nikakuomba samahani mke wangu. Ile alikuwa sio akili yangu, ni akili ya pombe. Samahani sana mke wangu kwa kile kilichotokea. Na ahidi hakitojirudia tena.
Mume wangu, unarudi umelewa, unafikia ni kumwaga chakula afu unasema sio akili yako. Ingekuwa sio akili yako saizi ungejitambua.
Sawa mke wangu, natoka naenda katika mihangaiko.
Unaenda mihangaiko, sawa. Asubuhi tumeamka tunafanyeje?
Sawa mke wangu, nitakapoenda huko nitakachokipata chochote kitu nitakuja nacho.
Sawa mume wangu. So tena unaenda huko unapata hela unaanza kupitia vilabuni kwa Makaindi. Naomba urudi mapema mume wangu.
Hapana mke wangu, nitakachokipata chochote nitakuja nacho kwa haraka sana.
Ah, sawa mume wangu, naomba isijirudie tena.
Asante mke wangu kwa msamaha wako.
Ah, sawa.
Timbwili. Timbwili.